Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Popoa kabisa mtu wangu wa nguvu, mwanafamilia, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Dream Online TV popote pale ulipo, iwe ndani ama nje ya Tanzania. Shukrani kwa wewe ambaye umetupa dhamana ya kusubscribe na kuweza kukuhabarisha habari zote zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Rehema Kavishe mletaji wa habari hii. Unaambiwa kwamba Ninja amepata dili Ulaya. Wakati uongozi wa klabu ya Yanga ukiendelea kumpigia simu beki wake wakati Abdalla Shaibu almaarufu kama Ninja, inaelezwa tayari mlinzi huyo ameshasaini mkataba wa miaka 3 na moja kati ya timu zinazoshiriki ligi kuu ya Jamhuri ya Czech barani Ulaya. Ninja amejiunga na klabu ya nchi hiyo kwa mkataba wa miaka 3 ambayo imepanga kumtoa kwa mkopo kwenda kucheza katika ligi kuu ya Marekani. Taarifa za uhakika kutoka kwa mmoja wa marafiki wa mchezaji huyo zinasema kuwa tayari beki huyo ameshamaliza kila kitu na timu yake mpya na kinachosubiriwa kwa sasa ni kupatikana kwa visa ili aweze kuondoka nchini. Ukweli ni kwamba Ninja tayari ameshasaini katika klabu inayoshiriki ligi ya Jamhuri Czech. Amesaini mkataba wa miaka 3 na kuanzia sasa wakati wowote huenda akaondoka nchini. Unajua Yanga wameanza kumpigia simu kwa ajili ya kumpa mkataba, lakini haitokuwa rahisi kuwezekana kwa sababu sasa anasubiria visa kuondoka nchini, ingawa yeye na uongozi wake hawataki kuweka wazi hadi kila kitu kikamilike, alisema mtoa taarifa huyo. Lakini Dream Online TV tulimtafuta beki huyo kwa njia ya simu, ambapo alisema mpaka sasa sijui chochote kwa sababu bado nipo kwetu Jang'ombe Zanzibar kwa ajili ya mapumziko, hivyo naomba niachwe hadi hapo masuala ya mpira yakianza. Upande wa uongozi wa Yanga haukuwa tayari kulitolea ufafanuzi swala hilo. Bana, endelea kujoin na Dream Online TV kuhakikisha kwamba tutakuletea mwendelezo wa story hii, kama Ninja ataondoka nchini ama atasalia pale katika klabu yake ya Yanga. Hakikisha tu kwamba umesubscribe, lakini acha maoni yako pia, like pamoja na kushare, utakuwa umetisha kinoma zaidi. Aliyekuletea taarifa hii so mwingine Rehema Kavishe kutokea Dream Online TV.